I am a woman. You see my beauty, age, marital status, and religious boundaries. But above all, I am a being, a human being.
Mm-hmm. Oh, if every tear was a cent, she would be a billionaire. I was crying here and there. If every smile had a price, would be the most expensive to find. A vision is lost in time. Ignorance has made her blind, blind, oh blind. She can't even wake up. Can't even wake up. Blind, oh blind. Mabaya amemweka blind, blind, oh blind. She can't even wake up. Can't even wake up. Blind, oh blind.
Now she's screaming.
Machozi yamejaa ndani ya sauti yake.
Now she's screaming. Now she's screaming.
Machozi yamejaa ndani ya sauti yake.
Now she's screaming.
Ooh, yeah. Shida za tawala, mabaya ndo yanandama, kila moja kwa namna yake. Usichoke, jiokote. Upendo, uvumilivu ndiyo nguzo. Tuishi kwa amani, yeah.
Mwezi wa tatu umekuwa ni mwezi muhimu sana Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla, lakini especially kwa sisi Clouds Media Group kwa sababu ni mwezi ambao tunauchukua kusherekea na kutambua jitihada kutoka kwa wanawake mbalimbali ambao wakiwa wakifanya mambo ya tofauti kuhakikisha kuwa wanaleta maendeleo katika jamii yetu, na hawa wanawake wote sisi tunawaita Malkia wa Nguvu. Yes. Wakati tunaendelea kusherehekea Malkia wa Nguvu, tunagundua kwamba Malkia ni wa Nguvu ni wale wanawake ambao wamepitia changamoto mbalimbali, na hizi changamoto mwisho wa siku zikawapatia makovu ya namna moja ama nyingine, na sisi tukaona kwamba haya makovu tuyape thamani na kuyaita makovu yenye thamani, kwa sababu kila mwanadada, kila mwanamama inabidi aamke kwa sababu dunia inamsubiria. We all know Shayka. Shayka ni mwanamama ambaye amekuwa akifanya movement kwa muda mrefu kuhakikisha kuwa dunia inakuwa sehemu salama, dunia inakuwa sehemu yenye furaha, kwa sababu haijalishi wewe ni rangi gani, lakini wote tuko sawa. Kama ukikumbuka, some few months back tulikuwa na Shayka ambapo yeye alituonyesha kwamba unaweza ukawa mweusi, unaweza ukawa mweupe, lakini wote sisi tuko sawa, na alitumia fashion kuhakikisha hili linakamilika.
My name is Shaista Lidina and you know me by Shayka. I'm a blogger and vlogger. I write on humanity and empowering women. The reason I chose to be in this getup today is to show different culture and also to prove that no matter your race, gender or color, we all human beings are equal. So I just want to spread my message further to everybody all over the globe that we all are one and we all human beings are interconnected and we should love each other.
I'm a woman, you are a woman, a being just like you.
I be just like you.
I wanna fly, but can't even breathe in the fresh air. Ooh, ooh. Nataka nipate uhuru wa kuishi, sisi sote ni viumbe wa Mungu.
Now we scream.
But furthermore, tuna bonge ya surprise kutoka kwa Shayka akiwa anaendelea na movement zake kama mama, dada, mke, shangazi. Right now ameamua ku scream, ku voice out, kuongelea haki za wanawake zaidi na zaidi, kuongelea mambo kadha wa kadha ambayo wanawake wanakuwa wanayapitia kupitia wimbo wake wa Scream. Shayka ameendelea kutetea haki za wanawake Father, na right now ametoa wimbo ambao unaitwa Scream ambao amemshirikisha Paul Singh pamoja na Harry Music. Huu wimbo unakuonyesha ni mambo gani wanawake wanakuwa wanayapitia huko majumbani kwetu, na kwa mara ya kwanza kabisa utapata nafasi ya kuona kupitia screen yako ya Storm hapa sasa hivi. Let's take a short break.
Scream, kwanza nataka awali nimshukuru Martin Kadinda.
Yes.
Yeah, maana yeye ndo alihandle project yote kutoka na ni imbe na nani, yani iweje. Mimi ni sio msanii, sio mwimbaji, yeah, lakini nili practice karibu miezi 2 pamoja na mwalimu wangu ambaye anafundisha Kihindi, Mr.
Yeah.
Bipin Raichada na Harry Music walini train. Kwa hivyo ilikuwa ngumu, unajua kuongea lugha yoyote na kuimba ni vitu viwili tofauti.
Mimi mwenyewe ndio maana nimeshangaa wakati nafungua nikasema huyu ni mwimbaji, kipaji kipya tulikuwa tujui au
Yeah. Yeah. Kwa hivyo nimejitahidi, maanake nikitaka kutoa mfano lazima niwe mfano.
Ndio.
To set an example you have to be an example.
Yeah.
Sasa nilikuwa sababu unavyojua mimi naandikia masuala ya binadamu na wanawake. Sasa nilitaka kijumla nioneshe kama kuna jamii tuko watu ambao tumefautiana.
Yeah.
Kama ukiona Scream utaona kuna mwanamume ambaye anamtesa mwanamke wake, lakini wako wanaume ambao wanajitokeza kumuokoa yule mwanamke kwa yule mwanamume ambaye anampiga na kumnyanyasa.
Yes.
Kwa hiyo tu binadamu tuna usawa tu, basi tu hali inatokea mtu kwenye stress zako au kwenye matatizo ya maisha unakuwa kidogo na tabia hizi, lakini nitaka kuonesha ubinadamu kama wako ambao wako na upendo vile vile na wanataka amani, sio wote ambao wanataka kuwa na tabia hizi kusema muonee mtu au mpige mwanamke wake. Kwa hivyo nitaka kuonesha kama binadamu tupendane, sababu watu wako tusiwe kwa sababu mtu mmoja anatunyanyasa tukafikiria wote wako namna hii.
Yes.
Kwa upande wa binadamu ilikuwa message ndio hii, na kwa upande wa wanawake ujumbe nilitaka kusema kama Scream, yani nitaka Scream freedom for all, ina maana tuwe, unajua mimi leo siwezi tu nikakuzungumzia, lazima naye mwanamke ujitokeze, uwe mwanamume uwe mwanamke, u raise your voice for freedom whatever is it, iwe haki yako ya kijinsia, iwe kama binadamu. Binadamu sisi wote tuko sawa, kwa vi to raise our voice on that. Yeah.
Ooh, ooh. Nataka nipate uhuru wa kuishi. Sisi sote ni viumbe wa Mungu.
Anyways, nimeona umekuwa ukifanya projects nyingi nyingi kama hiyo tusa right now tunaona na Scream.
Yeah.
The other time ulikuwa umeshirikiana na models ku push African prints and everything.
Yeah. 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 Yeah.
Nini ni drive yako hasa?
Okay. Kwanza nitaka kusema hiyo Scream tuli launch New Africa Hotel, na mimi lines zangu ambazo unaona kuanzia intro na kipande ile ambayo naimba Kiingereza na Kiswahili kidogo niliziandika mwenyewe.
Uimbaji wa Kiswahili kwanza.
Yeah, niliziandika mwenyewe sababu sikutaka mtu aniandikie as writer, nilitaka niandike mwenyewe.
I am a woman. You see my beauty.
Yeah.
Yeah, sasa passion yangu driving, niseme unajua mimi tangu mdogo, unajua mtu unakuwa una nidhamu fulani na mtu unakuwa umezaliwa na nidhamu. Kwa hiyo sasa mimi naona niko kwenye wale ambao nimebarikiwa kuwa na nidhamu na upendo na watu.
Let's talk about tunajua kwamba ulienda India, ulikuwa unaumwa na ulikaa kwa muda mrefu sana, na even kuna taarifa ambazo madaktari walikupatia, lakini hii haikukustop.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Unaweza ukaelezea, kwa sababu mi najua story personally, lakini hii inaweza ikawa story ikamgusa mtu kwa namna moja na nyingine.
Okay.
Mara ya kwanza pale unaambiwa taarifa na daktari kwamba labda sasa hivi wewe unaweza ukawa tu na siku chache za kuishi, na hivyo kitu gani kilikuwa kinakupa nguvu to keep on pressing na the whole story?
Okay. Okay. Naam. Okay. Naam. Okay.
Yes.
Okay. Niseme hivi, mimi ni mgonjwa wa figo na figo zote mbili zina matatizo, nashukuru bado hazijafail, na matatizo ya damu kwa kushuka, na matatizo ya kizazi na matatizo ya low iron.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tangu zaidi ya mwaka sasa hivi damu ikawa haijapanda zaidi ya point 1, na hata chakula wala dawa zilikuwa haisaidii kupanda.
Yeah.
Na mimi kabla ya miaka 2 dokta aliniambia kama figo sasa hii sababu hazina tiba, unaweza ukafanya dialysis au transplant, lakini haina cure.
Na ukiendelea kuona na matatizo ya damu inachangia huku na matatizo ya kizazi, na kizazi unashindwa kutoa sababu itakuja ku affect kwenye figo. Ingekuwa sina matatizo ya figo ningeitoa. Kwa hivyo hapa naye shimo kule naye ukifanya hivi kila sehemu ni mtihani. Kwa kabla ya miaka 2 nilivyoenda wakaniambia basi tena unajua maisha yako hatujui what's going to be next. Kwa hivyo mimi ningekuwa pale mtu ningesema nilie tu niwe depressed nisifanye kitu sababu daktari ni sio Mungu. Na Mungu katupa binadamu sisi uwezo kuangalia maisha yetu na akili tunaweza kuanza. Kwa mimi pale nilisikitika, lakini baadaye nikawa nikasema okay, hujui kesho unaamka uamki, lakini leo ninayo na dakika hizi ninazo. Kwa hivyo nifanye kitu bunifu, nifanye kitu kwenye jamii kuwasaidia watu, maanake tunajenga taifa letu au dunia yetu tuwe na amani na upendo. Na mimi siku zote ninapenda kufanya hivi. Kwa hivyo nataka kusema tu kuwa mgonjwa ni sio hali nzuri. Sasa hivi ukiniona mtu anasema nitakufanyia makeup utapendeza. Ukiona picha yangu sasa hivi, ukiona picha zangu au hata video sasa hivi makeup yangu, huwezi kuona ile liveliness, ile uzuri kama mwanzo, sababu sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi. Nashindwa kufanya kazi, sina nguvu. Nikitaka hata nipambane na hali yangu na kwa sina nguvu, lakini inabidi niwe mentally strong. Yani kiakili inabidi uwe imara sana kupambana na hiyo hali. Kwa hiyo kusema mtu sababu umepata maradhi hii ukai ugive up, hapana. Mpaka ile yani niseme siku yako haijafika na heartbeats are going, yani uwe una struggle, unafanya kitu inayokupa peace of mind. Kwa hivyo mimi napata furaha kusaidia wenzangu na kufanya. Kwa hivyo naona hizi vitu ndo vinanifanya niishi, napata matumaini na napenda watu wengine wakiona wawe inspired. Sio mtu akisema na cancer matatizo leo au nimepata matatizo ya figo basi aseme ah basi. Unajua unapokuwa una give up kwenye maisha, kwenye matatizo yoyote kikupata, sawa, na matatizo nayo figo haitibiwi, sawa. Kwa hivyo mimi nikae tu nisubirie siku yangu kufa? Hapana. Nimeamua kufanya hizi vitu, nisema wanawake wengine kama sio wanawake tu, wanaume, binadamu kwa jumla. Unajua mtu anapokuona nao anapata hope, anapata matumaini, sababu wote tunaishi kwa matumaini. Afu music vile vile imenisaidia kuheal, sababu nilivyokuwa pale niko depressed, nilikuwa najifunza ku sing, kwa hivyo nilikuwa napata yani lively, unajua nilikuwa na connect na music, ndio maana naye nikatumia music kusambaza ujumbe wangu yeah.